Tafadhali usiache kusubscribe kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii, kisha una turn on notification baada ya kusubscribe. Asante. Naam, I hope hii ni habari njema kwa wapenda burudani na mashabiki wa Marioo pamoja na mashabiki wa Diamond Platnumz, ama fans wa Marioo pamoja na fans wa Diamond Platnumz. Hii itakuwa ni habari njema kwao ama habari njema kutoka kwa wawili hawa. Nikukumbushe kama bado hujasubscribe, tafadhali usiache kusubscribe kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii, kisha una turn on notification. Utakumetisha zaidi ile kinoma noma, ili uwe wa kwanza kupata update kali, trending kali zinazoendelea kutrendi na kumake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Naam, kama ulikuwa mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii ama social networks, uliweza kushuhudia kipindi watu ama wawili hawa Diamond Platnumz pamoja na Marioo waliweza kuwa nominees katika tuzo za Sound City, lakini pia tuliweza kuangalia umoja wao ama crew yao nzima ambapo walikuwa wakiongozana kuelekea Nigeria pale jijini Lagos. Lakini kikubwa ambacho watu wengi waliweza kutarajia kwamba hapa lazima kuna bomu, lazima lisukwe tu, maana muda wote walionekana kuwa pamoja na producer mkali sasa hivi wa kimataifa, unaweza kusema international producer S2KIZZ ama almaarufu kama S2KIZZ. Na wawili hawa inavyosadikika kuna ngoma imeandaliwa na soon itakuwa mtandaoni ama soon itakuwa sokoni. Ngoma gani hiyo? Inabidi tuisubiri tu kwa hamu, lakini Marioo ameweza kuulizwa, lakini bado ameonyesha kungatangata meno, lakini Diamond Platnumz bado hajazungumza lolote kuhusiana na ngoma hii, lakini tunajua huyu mtu ni mzee wa surprise. Lakini umoja ama unity ya wawili hawa na kuwepo kwa producer hapo katikati kwa muda wote huo takriban wiki mbili, lazima kuwe na kitu, na ni fursa ambayo Marioo itabidi awe ameitumia vizuri, na kama atakuwa hajaitumia vizuri, basi sidhani kama ni fursa atakuja ipate tena. Naam, issue zima ilikuwa kama hii hapo. Nimeamua nikusogezee ukiwa kama muda wangu wa nguvu. Nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe, tafadhali usiache kusubscribe kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii, kisha una turn on notification, utakumetisha zaidi. E bwana, kuzaliwa maskini sio kosa, ila kufa maskini ndio kosa. Nami sina la ziada zaidi tu ya kukwambia I'm out. Ciao.